Nadhani marefa akichezesha kwenye sheria 17, burudani naona inavyomwagika. Muone Steve Jesse Mkwala jinsi ambavyo anapo flow ile eneo la juu. Burudani ya mnyama ndo kama vile tunashinda goli 4 safi na burudani tumeona. Nadhani umeona kama mashabiki wengi wa Yanga wamekuja kuona burudani kwa sababu kule upande wao hamna burudani tena, ni mpira wa magumugumu kama wanachimba matuta. Burudani iko unyamani sasa hivi. Goli 4 na mechi safi.
KMC wamewauzia silaha, mmeitumia silaha kuwaua.
Kawaida timu kubwa ni timu kubwa tu. Timu kubwa hata mtu anataka ubora, maisha bora yako Simba. Maisha bora yako Simba. Unaona hata kina Baleke sasa hivi wanateseka huko waliko. Chama anateseka mpaka anasinzia kwenye benchi kwa sababu katoka sehemu ya burudani. Ametoka kwenye burudani ya mpira kaenda huko sehemu kwa sababu kafuata mafao, unaona kwenye benchi anasinzia. Burudani iko unyamani. Awesu kapata burudani kuja Msimbazi na kwa anaburudika na anaonyesha uwezo wake, anapiga goli safi na burudani unaiona. Ameomba msamaha KMC. Na sisi tunawashukuru KMC wametuuzia silaha. Burudani wataendelea kutuona kupitia kwa Awesu.
Mpira safi noma kando kando, hamna mwamuzi.
Mpira umenyoka, yani unamaliza mechi mpaka wachezaji wenyewe KMC inabidi wawapongeze wachezaji wa Simba. Kocha wa KMC anapiga makofi kwa sababu unatoa somo. Unaona Kapombe alivyo mpaka timu ya taifa inabidi wamuite. Burudani anayoonyesha anatoa somo kubwa kwa mabeki namba 2 namna anatakiwa wachezeje. Huyo ndio mchezaji wa mpira anatoa somo kubwa na itachukua muda mrefu kupata beki namba 2 kama Shomari Kapombe. Burudani ni kubwa. Leo Mohamed Hussein hayupo, ameingia Valentino Nouma, yani no doubt. No problem. Burudani safi. Umeona performance ya Nouma. Nouma nadhani atawapasua watu mabandama. Anaiomba kwenye njia, ngoja tuondoke mpaka watu wanasaidiana. Bonge la game, bonge la performance. Ameitwa timu ya taifa, nadhani anastahili kuwepo kwa sababu ya uwezo wake.
Asante sana.
Asante sana.